Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV, ni mwendelezo wa kuangazia kuachiwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi Moshi. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Zikiwa zimetimia siku 667, hatimaye leo hii Lengai Ole Sabaya anakuwa mtu huru, huku akiwa amekaa siku 667, miaka miwili na zaidi akiwa yuko gerezani. Aliingia akiwa na miaka 33, leo hii ametoka akiwa na miaka 35. Alikamatwa mnamo Mei 28 mwaka 2021. Kwa mara ya kwanza Lengai Ole Sabaya alipandishwa kizimbani Juni 4 mwaka 2021 akikabiliwa na kesi mbili, huku kesi ya kwanza ilikuwa ni kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kesi nambari 105 mkwaju mwaka 2021, ambapo kesi hiyo ilikuwa na washtakiwa watatu, yeye Lengai Ole Sabaya, Daniel Mbura pamoja na Sylvester Nyegu. Kesi hiyo iliwatia hatiani ambapo walifungwa miaka 30 jela. Wakakata rufaa, ambapo rufaa yao ilisikilizwa siku ya tarehe 6 Mei mwaka 2022. Wakachomoa rufaa hiyo baada ya mahakama kupitia vifungu vya kisheria ambavyo vilitumika kuwatia hatiani na wakaachiwa huru. Kesi ya pili pia ambayo ilisomwa siku ya tarehe 4 Juni mwaka 2021 ilikuwa ni kesi ya uhujumu uchumi nambari 7 mkwaju mwaka 2021, ambapo yeye Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6 walikuwa wanatuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara Francis Mroso. Kesi hiyo iliunguruma sana katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, na hukumu ya kesi hiyo ilisomwa siku ya tarehe 10 Juni mwaka 2022, ambapo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wote walikutwa hawana hatia, hivyo wakaachiliwa huru. Wakati kesi hiyo ikihukumiwa na hukumu yake ikitoka hiyo siku ya tarehe 10 Juni mwaka 2022 mkoani Kilimanjaro, hapa tulipo katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi, Juni mosi ilifunguliwa kesi nyingine, yani wakati ile kesi inasubiria hukumu hapa mwanzoni hapa ikafunguliwa kesi nyingine tarehe 1, siku 9 kabla ya hukumu ya Arusha, ikafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi nambari 2 mkwaju mwaka 2022, ambapo Lengai Ole Sabaya pamoja na washtakiwa wengine wanne walihusishwa katika shauri hilo la uhujumu uchumi, akiwemo Sylvester Nyegu, Antelo Boniface, Nathan Msuya pamoja na John Odemba, ambao wao waliingia makubaliano na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Septemba 2022, wakawa wameachiwa huru, huku Lengai Ole Sabaya yeye leo hii yuko huru pia baada ya kuingia makubaliano na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kukiri na kuachiwa, huku akiwa amepitia siku 667 za mateso, kuumwa, kesi kuja mara kadhaa pasina kusikilizwa, huku zikiletwa hoja mbalimbali ikiwemo upelelezi kutokukamilika. Kesi hii pekee hapa mkoani Kilimanjaro imegharimu siku 303, wakati zile za Arusha ukiunganisha na hizi zinagharimu siku 667. Kwa leo hii Lengai Ole Sabaya anarudi mtaani akiwa amekaa siku hizo 667, huku kesi mbili ambazo ni za Arusha zenyewe alisikiliza anashtakiwa nini na ushahidi ulipelekwa, lakini kesi hii ya Kilimanjaro hadi leo hii inakwisha na yeye kukutwa hatiani na kesi nyingine tofauti na kesi ya uhujumu uchumi ambayo ni kesi nambari 2 mkwaju mwaka 2022. Hiyo hakuwahi kusikiliza hapa mahakamani ushahidi ulioletwa, ila leo hii amesomewa maelezo kwenye kesi nyingine ambayo imefunguliwa kutokana na makubaliano yaliyoingiwa na mwanasheria mkuu wa serikali kupitia kifungu cha makosa ya jinai, kupitia kifungu cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 91 A kifungu cha kwanza ambacho kinatoa nafasi ya kufuta makosa makubwa ya uhujumu uchumi na kufungua kesi yenye makosa ya jinai, ambapo hapa imefunguliwa kesi namba 31 mkwaju mwaka 2023 ambayo Lengai Ole Sabaya ndiyo ambayo amesomewa mashtaka hayo ambayo amekiri, na baada ya kukiri mahakama hii imemtaka atoe fidia ya shilingi milioni 5 kwa mhanga Alex Swai kupitia kwenye akaunti ya kaka yake ambaye ni Elibariki Swai, lakini pia asifanye kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja, yuko chini ya uangalizi. Good news kwa wale ambao wanamfuatilia mashabiki wake kwenye siasa, kifungo na adhabu zote ambazo amezipata bado zinampa nafasi ya kushiriki kwenye siasa, kama ambavyo hapa anabainisha wakili wake Moses Mauna.
Kwenye maelezo ambayo uliyatoa kama sehemu ya kuiomba mahakama kabla haijatoa adhabu yake, ulieleza kwamba alitumikia nchi lakini pia bado ana nafasi ya kuitumikia nchi. Huyu tunafahamu ni mwanasiasa.
Kutokana na namna ambavyo hukumu hii imetoka, bado ana nafasi ya kurudi kwenye ulingo wa siasa, kuwa kiongozi, kuchagua, kuchaguliwa.
Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzui kwa ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D haimzui, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya ile kifungu kile cha 36 hakimzui. Kwa hiyo makosa haya hayamzui kufanya shughuli zake za siasa.
Okay, kuna ile milioni 5 ambayo ameambiwa amlipe kwa wale ambao wafahamu, labda ameambiwa.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebaba. Weka komenti yako chini kistaarabu. Asante sana kwa kuwa na sisi kwa kipindi chote cha siku 667 tumekuwa tukiripoti na kuangazia shauri hili hapa hapa kupitia Global TV, na wamekuwa wakiweka komenti ambazo zimekuwa zinatupa nguvu ya sisi kufuatilia mwanzo hadi mwisho hadi siku ya leo. Ikumbuke kwamba kuna mashauri mengine yanaendelea Arusha, lakini ni mashauri ya rufaa ambayo Lengai Ole Sabaya anakuwa anatokea nyumbani, anaenda kusikiliza, anarudi nyumbani na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwa heri.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.